Mtu yoyote muovu, Kitime ni muovu kwa serikali ya Tanzania. Muovu yoyote alipokuijieni na jambo lolote binafsi, kwa jambo la aina yoyote, fatabaya lichunguzeni. Tunaiomba serikali na mamlaka yake wamchunguze Bwana Kitime, wamchunguze Bwana Kitime. Sisi tena muda jua letu wala asri tumeshazama, tunaangalia kizazi kule, miaka hii tuliokuwa nayo sisi tena muda sasa kuangalia, tunaangalia hali halisi na utulivu wa nchi yetu. Muda wa simu umekwisha ondoka, wasione kwamba tuko kimya, tumenyamaza kimya. Tukifungua booster zetu, Bwana Kitime hatoka hapa. Wassalamu alaykum warahmatullah.
Sisi tunamiliki mahospitali hapa Ukonga, hapa Kadino Rugambwa. Askari anaenda pale anawambia, sisi usiwatibu hawa tu, hawa tunataka tuone kwenye mochwari, usiwatibu, walikuwa wanaleta vurugu. Mtu ameenda ameumia, amepigwa risasi, lazima tumtibu. Alafu baadaye sheria uzuri sasa hivi sheria zinaruhusu hata kama ana ile mnaita nini PF nini PF3, tunaruhusiwa kumtibu. Alafu baadaye ndio tunahakikisha kwamba tunatoa taarifa polisi, mtu huyu hapa alikuja na amepigwa risasi, hatujui nani amepiga, lakini tumeona tuokoe maisha yake, kwa sababu kitu cha kwanza kuokoa maisha, ambayo sheria imekuja nzuri sana, unaokoa maisha, afu baadaye mengine yatafuata mkondo wake.
Padre Kitime alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na serikali ya Samia Suluhu Hassan na kuhusiana na maandamano yalishuhudiwa Oktoba 29. Na moja kati ya kitu ambacho alikisema ni kukiri kwamba kulikuwa pana mauaji mengi sana ya vijana ambao ilitokana na risasi na polisi pia kuwakataza manesi kuwatibia vijana ambao walikuwa na majeraha ya risasi. Sasa huyu shekhe bana, hilo jambo limemuibua, na sio hilo tu, mambo mengi ambayo jana Padre Kitime aliyazungumza, na pamoja na kuwatuhumu pia TANESCO kusema kwamba walikuwa na njama ya kutaka kuzima umeme ili wapate fursa ama wape fursa watekaji waweze kumuua na vitu kama hivyo. Sasa huyu shekhe bana amekuja amesema kwamba Kitime ama Padre Kitime ni mtu muovu. Namnukuu moja kwa moja alichokisema. Kitime bana ni mtu muovu ambaye anahitajika kuchunguzwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan ama serikali ya Tanzania kwa tuhuma na mambo yote ambayo alizungumza jana, na kusema kwamba wao wanachokiangalia ni kizazi mpaka kinachokuja. Sasa wanataka hali ya amani na utulivu ndani ya nchi, lakini sasa wanahisi kwamba maneno ambayo aliyatoa Padre Kitime yalikuwa ni maneno ya kuchochea amani na kuvuruga amani kiasi kwamba anahitaji kwenda kushughulikiwa, yani kuchunguzwa na kauli zake ambazo alizitoa. Kama unakumbuka kauli za Padre Kitime jana, alikuwa amezungumza mambo mengi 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 sana ambayo kidogo yalioshtua Watanzania, lakini sasa Sheikh amekuja kidogo kupingana naye kwa kauli ambazo alizitoa. Hii inaonyesha kabisa kwamba ama dhahiri kwamba kuna mvutano fulani hivi kati ya TEC pamoja na BAKWATA, sababu inaonekana kabisa kwamba wanazungumza lugha mbili tofauti. Kuna wale ambao wanataka haki tu na kuna wale ambao wanataka haki kwanza alafu baadaye ndio amani ifuatie, na kuna wale ambao wanazungumzia swala la amani tu wala hawagusi chochote kuhusiana na haki. Sasa kuna kama mvutano fulani hivi ambao mwisho wa siku nadhani kwamba utaacha Watanzania wamegawanyika, maana kila mtu atakuwa anasimama kwa upande ambao anaamini kwamba ni wa kweli na upande ambao anaamini kwamba kwake utakuwa ni wa haki na usawa. Sijui una maoni gani kuhusiana na ambacho amekisema huyu shehe na kuhusiana na alichokisema pia Padre Kitime. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.